MKE wa MJOMBA, mapenzi yana nguvu, vita ya ndugu ankali kapenda.
Sikia mwanangu, tena nisikilize kwa makini sana. Ushaelewa vizuri? Hiki ulichokifanya leo iwe mwanzo na mwisho. Na koma kutembea na mademu wa watu. Oya, mi gentleman mwanangu, afu mi muuni sielewi na baruza kila kona. Ulichokifanya wewe mwanangu mijamba, tena mijamba vitani au mijamba ndani ya maji alafu maji yanatutumuka pwa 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 afu unafanya siri. Sikia nikupange. Yaani leo shukuru Mungu mwanangu, malaika yangu sijui amehama, sijui ametembelea kona gani sielewi. Yaani kwa kumwaga damu mwanangu mdo tena kama bomba la maji hivi. Wewe mikunya mwanangu, wewe mijambo sijui karudia tena. Ogopa mwanangu mademu wa watu jau. Jau ndakunyonga takuua.
Alafu blaza, umeona huu mchumba tu mwanangu huyu.
Wewe mdogo wangu. Mdogo wangu mimi nikiwa naongea mwanangu hakuna mbwa yoyote wa kutia mdomo mwanangu. Usitie neno kwenye maneno utang'oa meno mdogo wangu afu naongea mbele yangu mwanangu. Oya. Hakuna mbwa kuongea mbele yangu mwanangu. Mimi ndo utawala wangu. Oya sikia mwanangu. Hii mechi ndo kwanza inaanza, ni mechi bado mbichi, ushaelewa vizuri? Sema mwanangu hapa nakuruhusu uondoke mwanangu. Leo umekamatwa siku ya uhuru, yani baridi barafu. Leo nakuruhusu uondoke. Oya, ukija kuiona sura hii basi jua umeachana na manzi yangu. Umeachana na demu wangu. Endapo kama hujaachana na demu wangu, mzee, mimi nakubadilisha jinsia yani. Wewe si mwanaume, mimi nakugeuza mwanangu, nakuweka mtoto wa kike. Wewe unasemaje? Kaza. Tatua. Tatua na mbona nini?
Mke wangu Mama Semboga. Vipi, mbona umenuna hivi?
Acha kunichanganya na wewe. Watu wana stress zao, wanaanza kuniongea maneno maneno yasiokuwa na kichwa wala miguu.
Ah, basi samahani mke wangu, samahani.
Samahani ya nini? Watu nadaiwa vikoba, bado nikufikirie wewe nikulishe. Alafu bado unaongea maneno yasiokuwa na msingi hapa.
Ah, jamani. Mimi si mume wako wewe? Sasa nikaongea na nani? Basi tuacha. Sasa mke wangu, kwani hivi kwa nini unaang'ania Munira na mumeo unaang'ania sana? Kwani usiwaruhusu wakafanya maisha yao? Waenjoy na wao. Kila siku ugomvi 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 ugomvi, swala ni hili tu la kuwazuia hapo wasiende. Sasa yule mwanaume atakuja, atakuwa amekuja kuoa au amekuja kutalii huko. Eti mke wangu, umenuna sasa. Waache wale watoto washawala wakatafuta familia yao na wao, sio kwa ubaya lakini. Kanuna. Mamunira, nakwambia hivi, mwache Munira.
Kama huna maneno ya kuongea na mimi, kae kimya. Yaani ndio zangu.
Kasa ni mwakinya. Mimi naishi na mandonga humu.
Manake bwana, hapa nyumbani kwangu mimi bwana, kwenye kijiji hiki chote mimi ndio mwenyekiti, kesi haziishi. Dakika mbili tu wakuta watu wanakuja kesi hii, mara kesi hii, angalia. Mpaka mkeka unakwisha, mkeka unachambuka. Watu kukaa tu kesi kikao kila siku kesi kesi. Ah. Uf, ya Allahu Akbar. Ah. Angalia, kila nikikaa maisha yangu yalivyokuwa kuku naibiwa. Hapa kijijini watoto hapa bwana hawaogopi mjumbe, hawaogopi mwenyekiti, hawaogopi katibu wala diwani. Kuku wangu wanaiba, kuku wanaisha. Mimi sijawahi kula kuku hata siku moja wa kuku. Lakini watoto hapa bwana kuiba kuku, kuku wanamaliza.
Odi, odi, odi.
Karibu mama.
Ah, asante.
Angalia aliyosema. Karibu mamangu.
Ah.
Karibu. Karibu mama.
Zapa.
Salama mama, vipi hali?
Basi kutoka Wazima sijui hapa.
Ah, bwana hapa mimi nashukuru Mungu alhamdulillah kwema. Sijui nyinyi mtokako huko.
Mimi huko mtokako hata sio kwema.
Ehe.
Shida si tumeoa.
Ndio.
Katika kuoa yule binti hataki kuondoka mjini na mumewe. Na nimeenda kumwambia mama yake, mama yake amenitolea maneno makali sana.
Sawa sawa.
Amesema mwanangu haendi mjini, kama inawezekana chumba kipo mwanao hahamie hapa hapa aje kukaa na mwanangu.
Ah! Hapo bwana mimi naona mjaoa. Hapo mmeolewa. Manake kwa sababu haiwezekani mtoto unipoolewa kama mjini utaenda mjini, na kama umeoa hapa kijijini utakaa hapa kijijini, kwa sababu sisi wenyewe tumeolewa mijini tumeleta kijijini. Leo inawezekana vipi mtu uolewe kijijini usiende mjini? Na mama mjini ndio kila kitu. Hapa kwetu sisi bwana tunakula miogo, mindizi, mjini kule kuna vitu kibao bwana, watu wanakula mikate, vitumbua, sijui machipsi, kila kitu vipo kule. Sasa hii tena nakataa kwenda mjini.
Basi ndio hivyo, ndio maana kaona liswala nililete hapa ili tuone utalitatua vipi.
Mimi ndio bwana naijua. Kwa sababu ndoa hii tulikuwa wote tumesherehekea pale. Na kweli mchele tumepiga kweli. Lakini mimi nakwambia kitu kimoja mama. Nasema ili swala kwangu limekwisha. Kwa sababu nasema limekwisha, nitachokifanya mimi nitawaita vikao. Kikao. Wewe na mtoto wako na bwana yule na mwanawe, tutakusanyika wote pamoja hapa, tutakaa kikao ili mradi ili swala lipate kuisha.
Basi ndio hivyo.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Mimi nitaita kikao hapa, tutakuja tutazungumza maneno na uhakika yatakwisha.
Basi sawa, mimi naenda.
Haya mama. Haya, nashukuru. Haya, wasalimie nyumbani.
Haya.
Yale yale nilosema. Vikao haviishi mpaka mikeka hii inakuja inakwisha. Na sasa hivi nitawachangisha mchango. Wakija hapa kikao wanatoa 2000 nipate kununua mkeka mwingine. Sio kwa mkeka huu. Maana mkeka unatia aibu, ila basi tuna haya, lakini ndo maisha, ndo uongozi ulivyo. Maanake ukiwa kiongozi lazima ubebe majukumu mengi. Mwingine atakuja atakunyia mavi baba nji nani wapo. We uvumilie tu, mwingine atakuja atatupa mikopo. We uvumilie tu kwa sababu kiongozi kijiji chote ikiwa wananijua mimi. Lakini hamna shida. Mimi kwangu heri hiyo.
Wewe umefuata nini hapa? Wewe sinasema na wewe umefuata nini hapa?
Unamkalikia mgeni.
Wewe mama unamjua wewe? Wewe umefuata nini hapa?
Hakimu. Naomba unyamaze. Dada. Nadhani wewe utakuwa unamjua. Ila kwa kipindi kile ulimwacha akiwa mdogo sana. Huyu ni mtoto wa shangazi yule Mzuanda kule kijijini. Nadhani unakumbuka.
Ina maana ni Lama?
Eh, huyu ndo Lama.
Lama, ujambo?
Sijambo.
Kwema huko?
Ya, kwema.
Jamani amekuwa.
Watoto siku hizi hawachelewi dada.
Wazima huko utokako?
Ya, wazima.
Karibu mdogo wangu, karibu. Yaani huko kijiji hiki kila lakini hata kunitafuta dadako.
Ni changamoto tu ya maisha dadangu.
Karibu sana.
Na pia nashukuru kufahamu.
Sana, karibu.
Asante sana.
Basi sawa. Lengo la kumleta hapa ili kwa ajili tujuane wote, tutambulishane. Nataka sana hawa wajuane. Unaelewa dada? Na wewe Lama, huyu ni mtoto wa dada yetu ambaye anaitwa Kim na yule ni mke wake Kim. Kwa hiyo wewe hapo, huyu unamwita anko, yule unamwita mkwe, mke wa mwanao, mpwa wako yule. Na huyu ni dada yetu. Bila shaka nimeeleweka.
Karibu sana Lama. Yaani ukoo unazidi kukua sasa. Nashukuru sana kukuona ndugu yangu.
Asante sana dada.
Karibu.
Asante sana.
MKE wa mjomba, mapenzi yana nguvu, vita ya ndugu ankali kapenda. Kisa mke wa mjomba, MKE wa mjomba, achelewa, tuaminiana, tunatengana undugu. Kisa mke wa mjomba, Ankari, ankari aelewi. Hey. MKE wa MJOMBA ankari kang'ang'ania, hataki atakuachia na huyu.